Tumekutana na Mheshimiwa Gavana wetu katika ile hali ya kutaka kufuatilia katika usajili wa vitambulisho, sababu tumekaa muda mrefu tangu zoezi la kwanza lilipofanyika, na ule muda ambako tunatarajia kuwa serikali watatupatia vitambulisho ukapita, na sasa hii tukaona tumtafute mheshimiwa, kwa sababu mheshimiwa ndiye alihusika pakubwa katika zoezi lile ya kusajiliwa. Tumtafute mheshimiwa tumuulize serikali inachelewa wapi. Jambo kuu ni kitambulisho. Mheshimiwa ametuambiwa hatua iliyobakia ni hatua kidogo, sababu katika hali ya usajili ama katika ile hali ya kufuatilia pale chini ni kama shughuli ile imeisha, isipokuwa ni pale juu ndio bado mazungumzo ama bado kupeleka katika kamati ya bunge ili wazungumzie jambo lile, na wakipitisha wakati wowote tunasajiliwa na tunapewa utambulisho.
Mkutano leo na jamii ya Wamakonde na wale wengine ambao hawajasajiliwa, na tunaelewa kwamba hawa ni wananchi ambao wameishi hapa Kwale kwa muda mrefu, hawajui kwingine, wanajua nyumbani ni Kwale County. Kwa hivyo ofisi yangu imetambua jambo hilo, na ndio maana wakati ule mwingine tukafanya juhudi wakasajiliwa, na kulingana na sheria za serikali ni kwamba usajili huu uendelee mpaka mwisho kabisa upelekwe katika ile cabinet au baraza la mawaziri. Kwa hivyo ni jambo ambalo nimelifuatilia kwa mkurugenzi kule Nairobi, na zile mambo yote ambao wanatakiwa kufanya wameendelea kuyafanya, na inayobaki sasa ni kuweka msukumo ili jambo hili liweze kujadiliwa na baraza la mawaziri na waweze kuangalia ni vipi ambavyo hawa wataweza kusajiliwa. Kwa hivyo nimewahakikishia kwamba nitafuatilia binafsi na pia nitafuatilia na taasisi husika ili kuona kwamba tumeweza kupata ufanisi hawa waweze kusajiliwa. Jambo lingine ambalo nimewashukuru ni kwamba wamedumisha amani, wameishi kwa uwiano na kila mtu katika Kwale County, na tukakubaliana kwamba tutaweza kuendelea kuwasaidia katika kila jambo ambalo wanahitaji ili waweze kuendelea kuwa na uwiano. Kuanzia saa hii kuendelea mpaka miezi 2 ijayo tuwe tumepata jibu mwafaka kutoka kwa serikali ya kitaifa kuhusu jambo hili.